Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mbele yenu ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Apostle Baraka Emmanuel. Ninamshukuru Mungu kwa kibali na neema ambacho Mungu ametuwezesha siku ya leo. Niko mahali hapa kukuletea jambo la baraka sana ambalo liko mbele yetu, na hili jambo ni la baraka la mimi na wewe. Nikukaribishe sasa kwenye ibada nzuri na kubwa itakayofanyika tarehe 1 ambayo itakuwa ni Jumatatu, na mahali ambapo itafanyika itakuwa Godland Hoteli majira ya kuanzia saa 10 na kuendelea. Nichukue nafasi hii kusema kwamba tunayo kila sababu ya kuwafikia yatima na wajane katika hali ya mahitaji yao. Hii sio tu kwa namna hii ya namna ya akili yangu, hapana, ni kwa namna ya namna ambavyo Mungu anatuhusia na kutusisitiza katika kuwasaidia wengine. Kumekuwepo maneno mengi, kumekuwepo hata mimi kabla sijaanza kuonekana huko nyuma, nilipoanza kusaidia watu na kusapoti watu, wengi waliinuka kwa maneno yao, mara wengine Freemason mchawi, sijui na nini, kutokana na dunia tulionayo. Ni dunia ambayo mimi nasema imeshapoteza mwelekeo. Ukisema uwasikilize wanadamu hauwezi kufanya jambo lolote, na mimi sijawahi kuchoka toka nimeanza hili jambo ndani ya mwaka 2017 kufanya hili jambo mpaka leo sijachoka, na sio kwamba nina fedha mimi. Hata nikipata laki, my friend, hiyo laki huwa naipeleka kwenda kusapoti katika mahitaji yani 20,000 ya mama mmoja ambaye hana biashara na ni yatima, hawezi kufanya biashara, unaiona ni ndogo, lakini ni kubwa tunapoweza kumtia moyo katika namna hiyo. Nafikiri ninapozungumza hivi watu wanafahamu huko Mbeya nimefanya sana huduma hizi. Sasa kwa sasa niko mkoa wa Mara, niko wilaya ya Tarime mjini, na ibada hii itafanyika Godland Hotel. Popote unapotokea, sikiliza, kama unataka kushiriki ibada hii, karibu tafadhali, tushirikiane ili tuweze kuwafikia yatima na wajane katika namna ya kuwatia moyo. Mimi nitasoma kile kitabu cha Yakobo 1 na nitaanza mstari wa 26 mpaka 27. Biblia inasema, anasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala auzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. 27 ambapo iko pointi yangu, anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kutazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ukisoma namna ya kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao, watu wengi wamekuwa wakiwa nyuma. Watu wengine wamekuwa wakiwasaidia, lakini kwa sababu ya maneno ya watu wengine wamekata tamaa. Nikuombe popote ulipo katika viwanja vya Tarime au Mara, kama unasikia tangazo hili, nikuombe karibu sana ushiriki katika ibada hii ambayo itakuwa ni ya baraka. Tutakusanya yatima, wajane na yale mahitaji ambayo utakuja nayo mwenyewe, au unaweza ukapiga simu kupitia namba zetu za simu hapo ambazo zinapita hapo. Ushiriki, ni kuhakikishie ndugu yangu, Mungu hawezi kukusahau. Watu wengi wana mavazi, unaweza ukawa una mavazi nyumbani kwako. Tafadhali tupigie simu mahali popote ulipo, tutakuja kuchukua hayo mavazi na tutakuja kuwavisha yatima, na wewe utaiona hiyo sadaka yako, na Mungu hawezi kukuacha. Una mchele, una chochote unachotaka kushiriki, ni kuombe sasa utumie nafasi hii kwamba tukukaribishe popote ulipo kwenye kufanya hili jambo la pamoja. Ninayo imani kwamba Mungu hawezi kukuacha. Watu wengi wanashindwa kuwafikia watu hawa, na wakati mwingine kutokana na maneno ya watu kwamba mnapofanya hivyo nyinyi ni mafrimason. Hatufanyi hivyo tu kwa sababu ni Freemason, hatufanyi hivyo tu kwa sababu labda kwamba tuna fedha. No, tunafanya hivi kwa wajibu wa neno la Mungu, na kwa kufanya hivyo Mungu analiangalia neno lake afu analitimiza. Unakuwa ni mtu wa baraka sana, unakuwa ni mtu ambaye unabarikiwa. Mimi Sijawahi kumwona Mungu ameniacha katika hiki ambacho nimeanza kukifanya kuanzia mwaka 2018. Kwa watu wanaonifahamu wanajua wito wangu. Wito wangu yani, nimetokea kwenye mazingira magumu sana, nimepitia vitu vingi sana, nimepitia mazingira ambayo my friend, nikikwambia hauwezi kuamini, lakini nimekuwa ni mtu wa kugusa sana jamii, kwa sababu ninayo imani kwamba kwa kufanya hivi Mungu anakuwa anatusaidia, na ndio maana hata hapa nilipofika, kama sio mkono wa Mungu na Israeli aseme sasa. Lakini niseme sasa, nichukue nafasi hii kukukaribisha, haujachelewa. Itakuwa ni tarehe 1 Jumatatu ya mwezi wa sita 2026. Ili tukio tutalifanya Golden Hoteli, na nikukaribishe sana. Utafanyika kuwa mtu wa baraka utakapotoa hiyo sadaka yako, utakapotoa huo unga wako, utakapotoa mafuta yako, utakapotoa hayo mavazi kuja kuwavisha yatima na wajane, na ukashiriki na ukaungana na mimi tukawa kitu kimoja kwenda kufanya lile tukio, ninayo imani Mungu hawezi kutuacha. Kumekuwepo kelele nyingi sana katika dini. Oh, mimi dini yangu ni nzuri. Sikiliza, tusipofanya majukumu katika namna ambavyo Mungu ametuelekeza ni bure, ni kazi bure. Na ndio maana waga nawaambia watu wanapofanya vitu kama hivi, hawa watu ni kuwatia moyo sana, sio kuwavunja moyo, kwa sababu wanafanyika baraka katika watu wale wanaowafikia. Leo unakuta mjane hajui anakula nini, unakuta mjane hana mafuta ya kutumia tu au ya kupaka. Sasa tunapochukua mafuta katika yale mahitaji kwenda kumpatia, tunakuwa tumemgusa Mungu mwenyewe. Unakuta mwingine ana nguo mpaka zingine anazichoma. Usichome nguo zako tafadhali, naomba utupigie simu katika namba hizo zinazopita hapo, utafata hayo mavazi, na Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa sita utaona watu wakigawiwa, na wewe utakuwa ni miongoni ambaye umefanyika baraka sana kwa Mwenyezi Mungu. Naongea na wewe ambaye Mungu amekubariki, unaona kwamba ukiwasaidia watu kwamba watu watakusema vibaya. Usiwaone wanadamu wa dunia hii. Ninaomba umtazame Mungu aliyeweza kufanya njia mpaka ukapata hiyo mali. Mimi ni kuombe kama mtumishi wa Mungu kwamba tunapoungana na kuwa kitu kimoja katika kuwaendea yatima na wajane, Mungu hawezi kukuacha. Narudia tena, Mungu hawezi kukuacha. Narudia mstari wa Yakobo 1:27, nianzie hapa, anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo tujilinde na dunia hii iliyojaa chuki, tujilinde na dunia hii iliyojaa mambo mengi, tujilinde na dunia hii iliyojaa vitu vingi. Kwa kufanya hivi, sawa, wewe upo katika dini safi, lakini pointi yangu ni kuwatazama yatima wajane katika ziki yao. Tunapokwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki zao, tunaugusa moyo wa Mungu bila kujali wewe ni una maisha gani, bila kujali kwamba jamii imekukataa, bila kujali. Sikiliza, wengi jamii ilitukataa, watu walitukataa, lakini kwa neema ya Mungu, sawa, leo tuko hai. Kwa hiyo mimi nikuombe na nichukue nafasi kwamba popote ulipo, piga simu namba hiyo hapo inayopita chini. Kama una mahitaji yako, tutafata popote hayo mahitaji. Kama una mchele, una mahindi, una nguo ambazo hauzivai, tutazifata hizo nguo mahali popote, tutakuja kuwapatia wahitaji. Una fedha kwa ajili ya kuandaa mahitaji, njoo. Lakini kwamba unaweza ukafika mwenyewe, tunakukaribisha, njoo kabla ya tarehe 1, njoo tuunganishe sadaka zote tuwapelekee yatima na wajane katika ziki zao, na kwa kufanya hivyo Mungu atakuwa amekubariki na Mungu hawezi kukuacha. Utakuwa umegusa moyo wa Mungu kabisa. Mungu akubariki sana, ninawapenda sana, muwe na wakati mwema. Mungu anawapenda sana, nyie ni watu wa thamani sana. Mungu awabariki. Amen.